Zimepita siku kadhaa tangu tumzike aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi Media kwa maana ya Wasafi FM na Wasafi TV, Khadija Shaib maarufu kama Dida, na wengi sana hofu yao kubwa ilikuwa kwa binti yake Dida ambaye anafahamika kwa jina la Samira. Lakini kizuri ni kwamba Mungu alimpatia marafiki wazuri Dida ambao mpaka sasa hivi tunaona wako mstari wa mbele kukaa karibu na binti wa Dida, na moja kati ya watu ambao ni muhimu kabisa kwa mtoto wa Dida kwa sasa ni Salma Dakota. Salma Dakota ni mtangazaji wa Wasafi FM, lakini pia alikuwa rafiki mkubwa sana wa Dida Shaib, ambapo tumemwona kwa ukaribu zaidi akiwa na Samira kipindi hiki, na watu wanasema mashallah, hakika kweli Mungu alimpa rafiki Dida, rafiki wa kweli, sio tu wa kuishia makaburini pindi ambapo dada yetu walimzika na yeye kuendelea na mitikasi nyingine. Hapana. Salma amekuwa mstari wa mbele kumwonyesha njia mtoto wa Dida. Na niseme tu kila mtu anatamani apate rafiki kama huyu, na tunaomba Salma aendelee hivi mpaka siku zote, yani mpaka mwisho wake, kwa sababu we know Samira anahitaji mama. Hawezi kumpata mama yake, lakini marafiki wa mama yake wapo. Kwa hivyo tunatamani kuwaona wako karibu naye siku zote za maisha yake, si ndivyo eh? Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Niko hapa na Goldberg, lakini pia niko na Mtash Motors, bila kuwasahau Webline Computers pamoja na Magic Builders International. Niko nao hapa kuhakikisha kwamba kila kitu nakipata sawa sawa na vile kinavyotakikana. Sijui unanielewa nikikwambia kwa Kiswahili kizuri. Anyways, nilikuwa napita pita kwenye ukurasa wa Salma Dakota na nikakutana na post akiwa ameandika, sasa hii sijui alimvisit Samira shuleni, akaandika visiting day, I love you my baby girl. And then nyingine akaandika misele kidogo akiwa na binti Dida kwenye gari Samira pamoja na mumewe, na haonekani hapa lakini na drive huko. And then posti nyingine wapo wakiwa wanakula, wako wanapata lunch. Nimemwona na Dula, Dula ni mdogo wa Dida. Nimemwona hapa akiwa na Salma Dakota, Salma akiwa na mumewe na wengine kadhaa siwafahamu, lakini nawaona hapa kwenye video as you can see. Alafu akaandika msichana wangu kaenjoy lunch alhamdulillah, sasa turudi shule mama. So anampeleka shule akaendelee zake kusoma. Anyways, kama unaziangalia hizi post utagundua ni upendo ulioje kwa familia hii, kukaa na familia ya Dida. Na naona hii nyingine anasema imekuwa siku njema sana kwetu sote, alhamdulillah, alhamdulillah. So ni nzuri sana, ni nzuri sana. Si watu wote wanaweza kukaa karibu na familia yako kama ukiondoka duniani. Ndio maana wanakwambia unapochagua marafiki basi chagua wale walio bora, kwa sababu kuna siku utakutwa na matatizo. Je, watasimama upande wako? That's a question. Watasimama upande wako? Salma ni rafiki ambaye yuko upande wa rafiki yake mpaka sasa hivi. Sisi ni binadamu, lolote linaweza kutokea, lakini mpaka sasa hivi mwanga ni mzuri na anaendelea kukaa vizuri na binti wa rafiki yake. Chochote ulicho nacho unajua kwa kuacha comment yako, so iache hapo, ndio iache hapo sasa hivi bana. Walisema Wasafi watamsomesha Samira eh? Nafikiri shughuli zishaanza, so mpaka wawaambie jambo tu linatakiwa kutimizwa, si ndio eh? Acha comment yako hapo. Mimi naitwa Sarafina Jerry and this is how I'm doing my things.